Simba ni mabingwa wa taarifa kwa umma kila mwisho wa msimu, sio kunyanyua vikombe hivi. Wao ni taarifa kwa umma, bosi kasusa. Huu usajili wa kimya kimya huu, kama mtu anaagua huu, unanipa mashaka makubwa, kwa sababu Simba haijaanza kusema leo tunasajili kimya kimya. Ilisajili kimya kimya, akaja Iniesta Sawadogo hapa, akaja hapa kimya kimya hivi hivi. Sasa hatujui, je, linakuja bomu gani la kusambaratisha au limepoa kama kina Ismail Sawadogo? Sajili ambazo Simba inazohusika nazo, kuna beki kutoka Apere, unakuja kuona Simba ni kubwa sana kuliko beki kutoka Apere. Huu usajili kama unaloga njia panda sio mzuri. Na kibaya zaidi, wana Simba viongozi wao wasitafute mahali pa kujifichia kwa wanachama wao. Sema bahati nzuri viongozi wa Simba washajua wanachama wao ni watu wa aina gani, wana akili za aina gani, wamewaletea gia ya kusajili kimya kimya, na wameingia kwenye mfumo. Baadaye mnakuja kulaumiana mwisho wa msimu. Akamchukua Alende, wakina Mudiba si wapo, nenda kachukue wale watu, lete hapa, wana uzoefu, wana kila kitu, washushe. Azam kama wakimuuza Faisal kwenda Simba, viongozi wote wajiuzuru pale, kwa sababu anakuwa hakuna anachokifanya. Kwa sababu yani unamleta Ibenge afu unauza silaha ya maana. Sasa Ibenge wa nini?
Chuma cha Mjerumani hapa Ibrahim Ambokile, tunaenda kuzungumza yale yanayohusu michezo. Kaka, uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko poa, niko vizuri.
Poa kabisa. Chuma, unawaona wapi wekundu wa Msimbazi katika usajili wao wa kimya kimya?
Mimi kiukweli huu usajili wa kimya kimya huu, kama mtu anaagua huu, unanipa mashaka makubwa, kwa sababu Simba haijaanza kusema leo tunasajili kimya kimya. Ilisajili kimya kimya, akaja Iniesta Sawadogo hapa, akaja hapa kimya kimya hivi hivi. Sasa hatujui, je, linakuja bomu gani la kusambaratisha au limepoa kama kina Ismail Sawadogo? Kimya kimya akaja pa Omar Jobe. Sasa huu usajili wa kimya kimya huu, kama mtu aroga njia panda huu ametulia, unanipa mashaka makubwa sana, kwa sababu nachelewa kusema Simba itakuja kuwa hatari zaidi, kwa sababu kwanza sajili ambazo Simba inazohusika nazo, kuna beki kutoka Apere, unakuja kuona Simba ni kubwa sana kuliko beki kutoka Apere. Lazima, kwa sababu ukimchukua mchezaji kutoka Apere, cha kwanza itabidi apate uzoefu. Tunarudi kwenye malalamiko yale yale, tumesajili mchezaji ambaye hana uzoefu. Mlikuwa mjui? Mnajua, ila ni usajili wa kimya kimya. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo huu usajili wa kimya kimya mimi unaniacha njia panda mpaka dakika hii. Unaweza ukanishangaa leo, lakini bado utashika tama. Chuma alisema huu usajili kama unaloga njia panda sio mzuri. Na kibaya zaidi, wana Simba viongozi wao wasitafute mahali pa kujifichia kwa wanachama wao. Sema bahati nzuri viongozi wa Simba washajua wanachama wao ni watu wa aina gani, wana akili za aina gani, wamewaletea gia ya kusajili kimya kimya, na wameingia kwenye mfumo. Baadaye mnakuja kulaumiana mwisho wa msimu. Simba ni mabingwa wa taarifa kwa umma kila mwisho wa msimu, sio kunyanyua vikombe hivi. Wao ni taarifa kwa umma, bosi kasusa. Haya ni mambo ya kishamba. Wanapaswa kwenda straight. Wana Simba wanajua wachezaji ambao wameshiriki michuano ya kimataifa, wanawajua. Nendeni huko, si bosi mnaye? Si bosi anatoa hela. Sasa kuna haja gani ya kusifia mna tajiri nambari 2 si na mangapi ya Afrika, wachezaji ambao mmewaona haendi kuwachukua. Haendi kuwachukua. Unaposema leo namtaka Soa, maana yake scouting wa Simba ni Singida Black Stars. Wewe sasa scouting wa Yanga, sawa. Maana yake scouting wa Simba ni Singida Black Stars. Mbona unamtaka Soa? Yaani wewe una tajiri, alafu tajiri haendi kuvunja mikataba ya wachezaji ambao wana Simba wamewaona. Akamchukua Alende. Wakina Mudiba si wapo? Nenda kachukue wale watu, lete hapa. Wana uzoefu, wana kila kitu, washushe. Kwa hiyo unakuja kuona nini? Haya tunayoyaona si kimekwenda kimerudi, ni mbwembwe tu. Wewe si una hela, kavunje mikataba. Kalete wachezaji ambao watu wamewaona, kwa sababu kuna aina mbili ya wachezaji. Kuna mchezaji ambaye unaweza ukafanya utafiti wako kulingana na namna ambavyo matarajio ya kocha au matakwa ya kocha. Mchezaji asiwe na CV kubwa hata kidogo, lakini ukimleta anakupa kitu wonderful sana. Lakini kuna mchezaji ambaye umemuona kwenye mashindano, kuna usajili wa performance sawa, na kuna usajili wa kumsikiliza mchezaji ambaye unakafuta huyu, baada ya miezi 6 tuko naye huyu wa moto. Tuulizane hapa, Simba imefanya hicho kitu? Huu usajili wa kimya kimya huu utakuja kuyaona ambao kuyategemea. Subiri uone, ni swala muda, kwa sababu wewe wasajili kimya kimya, lakini wachezaji tunaona kwa macho hivi ana kwa ana. Umesajili kimya kimya, walete watu kweli, wasijifiche tu kwenye uchochoro. Na wana Simba mimi nawaambia ule ukweli, wasiwe ni watu ambao kuingia kwenye mfumo kila siku, kila siku ni kwenye mfumo.
Walipoona amezidiwa kete na Young Africans ikabidi wabadili gia angani. Oya, sisi tunaingia kinyele kimya kimya. Tuleteeni watu tuwaone wachezaji kweli. Mbona sio mbali mwezi wa 8 hapa. Chani ikisha tunaanza kujua madudu yote utasikia hapa. Sasa utasikia mara Kaseke ndugu yangu mara sina, utasikia ni swala muda.
Ila Chuma ndo maana wanahusishwa na Faisal Salum.
Ni swala muda. Sikiliza wewe hapa.
Wanaenda kuvunja tena mkataba.
Hakuna kitu kama hicho.
Haitokei.
Hakuna.
Kwa nini Chuma?
Azam kama wakimuuza Faisal kwenda Simba, viongozi wote wajiuzuru pale. Kwa sababu anakuwa hakuna anachokifanya. Kwa sababu yani unamleta Ibenge afu unauza silaha ya maana. Sasa Ibenge wa nini? Na nitawashangaa sana viongozi wa Azam FC. Kwa sababu hata kama kuna ushabiki wa Usimba na Uyanga, lazima wajue wako kazini. Ndoto za mwenyekiti wa Azam Idrisa Nasoro ni ipi? Kutoishia hatua makundi. Nitashangaa kuona hili. Yaani leo na watu kama kina Zaka wataalamu wa data, leo hii mnakwenda kuacha wachezaji wa maana, mnakwenda kuchukua magarasa. Mmeleta kocha mkubwa wa nini? Maana yake kitendo cha kuleta kocha mkubwa, sajiliwa wachezaji wakubwa, bakini na wachezaji wakubwa. Ndio hawa kina Faisal. Waongezee watu. Sasa unamleta Ibenge afu Faisal unamwacha ili iweje? Kwa sababu kama leo hii Simba, Azam wanao uwezo wa kumlipa Faisal pesa ambayo Simba hawezi kumlipa.
Hiyo inawezekana.
Inawezekana. Tajiri si yule Bakhresa. Kwa tajiri nani mwingine hapa? Si Bakhresa yule pale. Bakhresa ushasikia anaongea ongea mimi tajiri namba fulani. Hanaga hayo mambo yule mzee wa watu. Kunyweni juisi burudani kwa wote, maisha yanaendelea. Aongei. Katulia kimya. Hivi kweli Bakhresa asema ama kutoa mzigo nafikiri kuna timu ya kumlipa mtu pale? Ana uwezo wa kumlipa Faisal Salum pesa anayotaka yeye. She Bakhresa habari nyingine anaweza kulipa hata wachezaji wa Ulaya yule. Sio mchezo. Hasa maana yake nini? Tunakuja katika mpango mkakati wa klabu. Wana malengo na mashindano ya kombe la shirikisho. Maana yake Azam FC inashiriki michuano ambayo ni ya kawaida sana Afrika. Ushinde kuingia hatua makundi na kocha Ibenge na unataka kumnyofolea wachezaji. Kwa sababu mpaka dakika kuna sajili ambazo naziona mpaka dakika hizi za Azam FC ni sajili za ujirani mwema, hazifai. Wewe umemleta nani huyo? Nani? Alikuwa Misri nani si huyo? Himid Mao Ninja. Sasa Himid Mao anakuja kama manager, anakuja kama nani? Sielewi. Kwa sababu kama watu kweli kuna pesa ambayo iko, wanyoke wakachukua wachezaji wa maana. Huyu Himid Mao anakuja kama anakuwa kama mchezaji kiongozi, lakini sio kumtegemea 100% Himid Mao. Maana national team kwenyewe hana namba. Wewe unakuja kumleta Himid Mao. Ndio maana nasema huyu anakuja kama manager au kocha mchezaji. Bado na tunazungumza ukweli, mimi sisemi kwa chuki, ndio ukweli. Wewe bisha tutakutana kwenye uwanja. Mtu anaanza kutambaa hapa, haiwezekani. Lazima wawe makini. Kwa Azam FC wakimwachia Faisal, wale viongozi wote waondoke. Wanataka kitu gani? Mwachie Faisal kachukua tu zaidi ya Faisal. Tutasema kweli amekwenda kubomoa Al Hilal, amekwenda kubomoa si Mazembe, amekwenda kubomoa sehemu fulani. Tutasema sawa, Faisal nenda. Kwa sababu Faisal mwenyewe bila wachezaji wa maana ni wa kawaida. Yaani huyu Faisal mletee wageni wanaojua boli kweli, wamepita katika misingi kweli na wana uzoefu, utaenjoy boli. Kwani Samatta Mazembe aling'aa kwa sababu gani? Samatta Mazembe aling'aa kwa sababu alizungukwa na watu ambao wanaojua mpira. Alizungukwa na wachezaji ambao wana uzoefu wa Afrika. Wakamwambia wewe cheza hapa, wewe kazi yako ni kufunga tu. Akafunga kali top scorer wa Afrika. Si ndio? Lakini sio kwa bahati mbaya. Kwa sababu gani? Alizungukwa na watu wenye ubora wa kucheza. Wewe Faisal unamzungusha na akina nani? Yaani Faisal angalia huku Mukwala, angalia, haiwezekani.